Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Spika, sasa naomba nijielekeze katika kuchangia hotuba tuliyokuwa nayo ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha, pamoja na kwamba inatanguliwa na Waziri wa Mipango. Mheshimiwa Spika, ukweli usiofichika kwamba kupanga ni kuchagua. Mimi nataka nipongeze serikali kwa umahiri ambao umetupangia vipaumbele mbalimbali ili kuleta maendeleo katika nchi yetu. Pamoja na mambo mazuri yaliyopangwa, kawaida viumbe wanasema aso kasoro hakuna. Lakini kitu ambacho kinasikitisha kuona umoja wetu hapa tunaitwa wabunge. Sisi tuna kazi moja tu, kuishauri na kuisimamia serikali kuhakikisha kwamba inaleta maendeleo kwa wananchi au kwa nchi yetu kwa jumla. Sasa inanipa tabu kuona kuna baadhi ya wabunge badala ya kushirikiana wanajaribu kutoa kasoro, kwa vile ni haki yao, lakini watumie vizuri haki, kwa sababu haki unapoitumia lazima uangalie na wajibu, au wajibu unaenda sambamba na haki. Kitu ambacho kinaonekana kwa wenzetu hawa ama ni tamaa ya fisi, kuona mkono unatembea labda utakatika, lakini hizi ni ndoto za alinacha. Si rahisi kabisa kwa vyama au utitiri huu wa vyama sasa kuona kwamba umefika wakati wa kusema nao wana haki ya kushika dola. Si rahisi. Serikali hii inaongozwa na Chama cha Mapinduzi imefanya mambo makubwa sana, na hapa wanapojihisi kwamba wako kwenye boti au mashua inaelea, basi wahakikishe kwamba hiyo mashua imeundwa. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya 4 ina kila haki ya kutembea kifua mbele kwa mambo mengi mazuri ambayo imeyafanya. Tukiangalia miundombinu sasa, hapana sehemu ambayo haifikiki na inafikika kwa muda mfupi tu. Lakini halikadhalika serikali hii imewezesha sasa kwa wanawake kuzungumza hadi kusema kwamba tunataka asilimia 50-50. Haya ni maendeleo, si kitu ambacho kimeibuka tu. Hii ni mipango madhubuti ambayo imepangwa na serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Jakaya Kikwete, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mbali na hayo, tuangalie nchi yetu sasa ilivyokuwa na weledi, umahiri, vijana wasomi na maendeleo ya teknolojia. Haya nayo yanatokana na mfumo mzuri wa elimu ambao nao pia umepangwa na serikali hii ya Chama cha Mapinduzi. Kama hilo halitoshi, najaribu kwenda ukurasa wa 5. Ukiangalia ukurasa wa 5 kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha, inasema serikali imepanga kwenye bajeti hii kupunguza kodi hasa kwa vifaa vya uvuvi, pembejeo na vinginevyo ambavyo vinamsaidia mwananchi kupunguza ukali wa maisha ya kila siku. Haya nayo ni mambo ya kuangalia na mambo ya kuyapigia mfano katika uendeshaji wa nchi. Mheshimiwa Spika, ukitoka hapo ukiangalia ukurasa wa 37, bajeti hii inaelekeza kusema kwamba misingi ya bajeti hii ni kuhakikisha kwamba inadumisha amani, utulivu na usalama wa nchi hii. Mheshimiwa Spika, Tanzania inatajwa kila pembe ya dunia kwamba ni nchi tulivu, nchi ambayo imetawaliwa na amani. Item mbili hizi zinatosheleza kabisa kusema kwamba ni nchi ambayo tunaweza tukaendelea tukapata maendeleo. Nataka nitoe inza kwa wale watu ambao wameweka masikio wazi kusikiliza baadhi ya wachangiaji au wasemaji katika vyombo hivi kusema nchi hii haina maendeleo, sisi tutakamata dola. Lakini kitu cha kwanza cha msingi ni amani. Bila amani hakuna maendeleo yoyote. Lakini sasa tuangalie Chama cha Mapinduzi katika uhai wake, lini nchi hii imeonekana kwamba labda imetetereka kwa upande wa amani? Lakini ndani ya nchi hii Baada ya kupata fursa ya kuwa na vyama vingi, sasa tuangalie mienendo ya vyama. Utasikia maandamano, lakini maandamano hayo hayatomalizika. Kuna huyu kapigwa, huyu kafanyaje, huyu kafanyaje. Hii yote ni ujaribu wa kutaka kuleta maendeleo, lakini kwa njia ya vurugu. Hatuna nafasi ya kuwapa uongozi watu hawa.